Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Na mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya furaha na yenye bashasha, na leo tunaye mgeni wetu mwingine ambaye amewasili katika studio zetu, anaitwa Sheikh Muhammad Mwega. Na leo mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia swala zima la Zakatul Fitri. Tutaenda kufahamu ni yupi ambaye anafaa kupata Zakatul Fitri na ni vipi inafaa kutolewa. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena Sheikh katika studio zetu.
Asante sana, nashukuru sana.
Nakwambia karibu tena, karibu katika studio zetu.
Asante. Tumekaribia kwa vipindi vingine, lakini kwa kipindi hichi bado alhamdulillah.
Ingawa najua ndio kwa hichi ni kipindi cha kwanza. Naam Sheikh, kwa siku ya leo tulikuwa tunataka kuangazia swala zima la Zakatul Fitri, na najua mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unaweza kutuaga karibu kuondoka, na ni muda mwafaka wa mpenzi mtazamaji kuweza kufahamu swala zima la Zakatul Fitri.
Naam.
Naam.
Asante, asante. Zakatul Fitra ni kabla nielezee sasa ahkamu yake inahusu nani, kiwango chake na maelezo hiyo.
Naam. Ndio.
Kuna umuhimu ya kwanza kujua falsafa ya zaka ni nini.
Naam.
Kuna wajibati tuko nazo, kwa mfano tunaona tuko na swala. Falsafa, kusema falsafa yani ni kwa nini Mwenyezi Mungu anataka tufanye kitu kama hicho? Kwa sababu Islamu sio tu ni mambo ya kufanya ibada, ni mwenendo ama namna ya binadamu kuishi.
Ndio.
Sasa kama namna ya binadamu kuishi, kuna namna ambayo tunatakana pia katika jamii yetu tusaidiane na tuangaliane.
Mm.
Kuna hadithi ya Imam Ali anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, yani kila mmoja wenu ni kama kiongozi na kila mmoja wenu ako nini ako na jukumu kwa watu wenye wako chini yake.
Mm. Ndio.
Yani si ati kwamba kuna serikali ambayo ndio iko na hiyo ndio inatakana isimamie kila mtu.
Mm. Mm.
Yani sisi tunakaa tu ni kula ni raha, serikali tu ndio inaangalia watu, kwa sababu sote sisi siku ya mwisho ni kwamba sote tunaenda kufanyiwa hesabu siku ya Kiyama.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa kuna namna tunatakana tuishi, tutengeze jamii vizuri.
Ndio.
Ndio sasa moja katika vitu ambazo zinatengeza jamii yetu ya Kiislamu ni hiyo Zakatul Fitr.
Naam.
Zakatul Fitr tukileta kwa istilahi ya siku hizi inakuwa ni tax, ndio tunaiangalia.
Na mm.
Yaani ni kwamba wewe kama saizi, lakini kuna sisi unajua Kiislamu inaiangalia kwa deep zaidi.
Mm.
Saizi katika tax tunaona kwamba mtu yeyote ambaye anafanya kazi ama ako na kitu fulani lazima atoe tax.
Ndio.
Lakini katika Kiislamu tunasema ni tax, lakini ni tax kwa nini?
Ina mtu maalum.
Watu maalum.
Mm.
Watu maalum kwa njia fulani ambaye tutakuja kuelezea.
Ndio.
Sasa katika hii jamii ambayo tunaona kwamba hii tunaielewa kwamba Zakatul Fitr ni kama tax, ni kwamba kuna watu ambao wako na uwezo zaidi na kuna watu wenye hawana uwezo.
Mm. Na kuna watu ambao hawana uwezo.
Sasa Mwenyezi Mungu amekuja ameambia kila mtu mwenye anajua mimi ni binadamu na najua niko na jukumu katika jamii yangu na mimi ni Muislamu, sio serikali inakuja kukufuata ati lazima utoe tax.
Ndio.
So kuna saa zingine unaambia unatuma message, tax yako umechelewesha, mwezi imefika.
Mm. Kweli.
Ndio.
Kweli.
Lakini nini ni kwamba message yetu ni kwamba wewe na Mwenyezi Mungu. Wewe ukijua kwamba uko na jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, unajua kwamba wakati wake ukifika lazima utoe nini?
Mm. Lazima utimize hilo jukumu.
Utoe zaka. Sasa zaka iko aina mbili. Kuna zaka inaitwa kama zaka na kuna zaka inaitwa Zakatul Fitr, ambayo sasa sisi ambayo inatuhusu zaidi Zakatul Fitr.
Mhm. Mm.
Hiyo zaka ambayo ni ya kawaida inaitwa zaka ni kwamba haina wakati wowote.
Mm.
Ni kwamba kuna mtu ambaye labda ni mkulima ambaye ako na nini, ako na kiwango fulani ya ardhi na amefanya ukulima akapata nini faida katika nini ya ukulima wake kiasi fulani.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Lazima ifike kiasi ambayo nini, kwa mfano kama yeye mahitaji yake ya mwaka kama kwa upande wa pesa ama kwa upande kama ni mtu ambaye ana nini anapanda ama anafanya ukulima wa mambo ya nini mahindi, inatakana ifike kiwango ambaye faida yake itamtosheleza nini mwaka mzima.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Akishapata kiwango hicho, sasa Mwenyezi Mungu anamwambia sasa umepata kiwango chako na ikabaki.
Mm.
Na pia imebaki, inatakana ibaki, si ati kidogo tu.
Mm.
Ikikuwa imebaki pia nyingi, Mwenyezi Mungu anakuambia unaona umepata hata zaidi ya mahitaji yako, sasa toa kidogo yake, wengine ambao hawana wapate.
Nyingi. Naam. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa kuna ukulima, kuna mambo ya kuna ardhi, kuna wanyama ambazo zinatakana mtu nini mfugaji mbuzi, ng'ombe, nini.
Ndio. Mm.
Sasa ikizidi idadi fulani, Mwenyezi Mungu anasema hizi sasa zimezidi kidogo, patia wenzako, ambaye sasa unakuta hata sio nini idadi kubwa.
Mm. Ndiyo.
Unakuta kwa mfano kwa kila idadi, kwa mfano 40, 50, unaambiwa utoe mbuzi moja, ama kwa mfano kwa kila kilo elfu kadhaa ya nini ya baadhi ya mimea unatoa kilo kidogo, ambayo sasa itasaidia baadhi ya watu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa hapo hivyo ndio tunaona kwamba kuna hiyo ndio falsafa ya kwamba mwenye amepata zaidi asaidie hana.
Aweze kumpa yule mwenye hana.
Alafu unakuta pia ndio katika sheria ya Kiislamu uzuri ni kwamba unaweza enda kwa nini saizi, kwa mfano tukiona Kenya kuna sehemu kumenyesha vizuri, kumemea vyakula vizuri na watu wamefaidika, lakini ukirudi kwingine unakuta kulikuwa hakuna, hali ni mbaya nini.
Ndiyo. Naam. Kweli. Na kuna sehemu kuna kiangazi. Ndiyo. Mm.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema zaka ikizidi na mkaona kwamba kwa hiyo sehemu hakuna mtu ambaye anahitajia, unachukua sasa unaisongesha mji ambaye ni kando.
Ndiyo. Unapeleka ile sehemu ambao hawana. Naam.
Hivyo hivyo mnaenda mpaka yani maeneo yote watu wote wanakuwa na.
Mm. Watu wanakuwa wanapata.
Sasa kwa hali hiyo itakuwa kwamba sio kila siku wengine watakuwa wakikaa kwa hali ya shida, na sio kwamba wengine watakuwa kila saa wako tu katika hali ya raha.
Ndiyo. Hali ya raha.
Sasa hiyo ndio falsafa ya nini ya zaka, ambayo ni kwamba ni tax kwa namna fulani, lakini tax sio kwa wote, kwa watu.
Mm. Ndiyo, kwa wale ambao hawajiwezi. Mm.
Sasa tukikuja katika kisheria yake, tukitaka kuangalia hii tax yetu ya Mwenyezi Mungu inakuwa vipi, wanasema hii tax inawahusu mtu ambaye amebaligha.
Mm.
Mtu ambaye amebaligha ni kwamba katika Kiislamu yani anajielewa akili zake, lakini kisheria yetu tunasema kama ni mtoto wa kiume akuwa amefikisha miaka 15, kama ni mtoto wa kike amefikisha miaka 9.
Mm. Naam.
Sasa kuanzia hapo analazimika nini? Kutoa zaka yake.
Kutoa zaka.
Sasa tunaongelea zaka ya nini? Zaka ya fitra.
Zaka ya fitri. Mm.
Zaka hii ingine tumeitaja ya kawaida.
Ya kawaida hiyo.
Sasa kuna zaka ya fitra ambayo hii inahusiana tu na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm. Kwa Ramadhani.
Yaani umefunga mwezi wote, imefika siku ya mwisho Idul Fitri unakamilisha.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio unatoa zaka yake ya mwezi, ya kwamba fitra yako imekamilisha, saumu yako imekamilika, unatoa zaka yake.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Hii haina nini kazi kwamba ni mkulima si mkulima ni nini.
Mm. Ni wajibu.
Mtu yoyote ambaye atatimiza hizi masharti anatakana nini?
Mm. Mm. Atoe.
Sasa masharti yake ni kwanza akuwa amebaligha.
Mm.
Sharti nyingine ni kwamba akuwe ni mtu nini tutasema ako na akili timamu.
Mm.
Kama ni mtu mwendawazimu ama nini, halazimiki.
Hawezi. Hapana.
Vile vile unakuta pia ni kwamba akuwe katika hali ya kujielewa. Unakushana kwamba kuna mtu saizi amepatwa na ugonjwa, amepoteza fahamu, amelazwa hospitali siku 3.
Naam.
Sasa unakuta hali ya kama huyu, hata labda pia kufaidisha watazamaji zaidi, mtu mwenye ako labda katika hali ya kupoteza fahamu, sio mwendawazimu, lakini kiumri pia ni mtu amefikisha balehe, lakini ni hali imempata kwamba hajielewi, inakuwa halazimishi swala.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Hata akiamka katika, yani baadaye apone amke kutoka nini hali yake, swala zake ambiwi kwamba hizo swala hiyo ilikuwa ni hali anasamehe.
Mm. Hawezi zilipa. Mm. Mm.
Sasa pia vile vile katika kwamba hii siku kama hata amefunga labda siku 28, siku ya 29 ambayo ndio labda kesho ikamtokezea hali akaenda hospitali, Idi ikapita, kesho anaamka anasema anaambia Idi tulishakula chama, anaambiwa hauna deni ya kulipa hapo hivyo.
Mhm. Ikamtokea hiyo hali. Aha. Aha. Mhm.
Sasa hawa ndio watu
Kumaanisha yule ambaye labda atakuwa ni akili zake timamu na labda hajatoa ile zakatul fitri, kuna fidia ambayo atatoa ama labda hajatoa, inabakia ni deni, lazima aitoe.
ndio hiyo inabaki ni deni, lazima aitoe, lazima aitoe.
Aha.
Akikosa akichelewesha hata ipite miaka kadhaa zingine bado Sasa iko na kiwango chake, iko na nini utaratibu wake ambaye tutakuja kuelezea.
Lazima aje aitoe. Mm. Mhm. Naam.
Sasa sharti nyingine tumesema kwanza akuwe na akili,
Na amebalea.
amebalege na asikuwa amepoteza fahamu katika hiyo wakati, na akuwe ni mtu anajiweza.
Naam. Ndiyo. Naam.
Ni mtu unaona, sasa tumerudi pale pale kwa ile kuangalia na jamii.
Mm.
Sasa sio wewe ujiweze alafu Mwenyezi Mungu tena anakulazimisha kitu ambaye tunaona katika aya za Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema la yukallifullahu nafsan illa wusaha, yaani Mwenyezi Mungu amkalifishi mtu yoyote isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake.
Ndiyo. Mhm. Ila usaha. Ndiyo.
Sasa kama yeye hana pesa, hana uwezo wa kufanya kitu hicho ambacho Mwenyezi Mungu anataka, inakuwa tena inarudi ni kama tumemdhulumu.
Mm. Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu wala billah sio
Sio mwenye, sio dhalim.
sana.
Mm.
Sasa lazima angalie kwamba kila kitu na uadilifu pia tunaifasiri saa zingine ambayo ni kuweka kila kitu kwa usawa, lakini hiyo si uadilifu.
Kwa usawa. Mm.
Uadilifu ni kuweka kila kitu mahala pake.
Mm.
Kila kitu mahala pake ni kwamba nini? Hii masala ya uadilifu ikikuja inakuja kwa watu fikra ambaye hapo ndio watazamaji ambaye sasa shida ni kwamba kuweka kila kitu mahali pake ni kwamba wewe unaweza kuwa uko na watoto ama uko na wake ama uko na marafiki, lakini kila mmoja mtoto wa miezi miwili ukisema ati unamnunulia pizza kumfurahisha, si tumbo itachanganyikiwa, hata hana meno ya kutafuna.
Inakuja kabisa kwa ile fikra ambayo tushazoea. Ndio. Ndio. Mm. Kabisa. Maana hana meno.
Yeye chakula yake ni apate maziwa mama, kuisha.
Ehe, basi.
Hiyo ndio umefanya uadilifu.
Ndio.
Lakini mtoto ako university, ako form 4, yeye ukimnunulia pizza ama ndio umemfanyia sawa, anafurahia.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini ukimpatia maziwa sasa,
Anaona umemwonea, maana ataona mimi nitasoma vipi?
sasa ndio
No.
sasa ndio ama unakuja uko na mtoto ako na mrefu mita 1, mwingine ni nusu mita ndogo. Sasa unaenda kununua nguo ya Idi, nguo nini,
Eh. Mm. Nguo ambayo haimtoshi.
unasema hapana, lazima watu wakuwe sawa.
Mm. Ndio.
Sasa huo nguo inakuwa kanzu, hii huko kwake ni kanzu, huko kwake ni t-shirt. Zikutani.
Na
Sasa uadilifu ambayo Mwenyezi Mungu ndiye anajaribu niyo kwamba kila kitu kinawekwa mahali pake.
kiwe mahali pake.
Sasa huyu ambaye anajiweza ndio lazima atoe, huyu ambaye hajiwezi tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa hamlazimishi.
Ndio.
Sasa tukiangalia baada ya hayo masharti, kiwango ambacho kila mtu analazimishwa inaitwa kwa Kiarabu anasema saa.
Ndio.
Yaani saa ni kwamba kiwango cha kwa ibara ya siku hizi ni kilo 3.
Naam.
Lakini kilo 3 cha nini? Wanasema kilo 3 ya chakula ambayo imezoeleka katika hiyo sehemu ambayo mnaishi.
Katika jamii. Naam.
Sasa kwa mfano kuna watu ambao wameishi wamezaa nini, sehemu yao ni kukula nyama ngamia.
Ndio.
Yeye ataambia utoe kilo 3 ya nyama ngamia.
Naam.
Ama kama sio kilo 3 ya nyama ngamia, pesa ya hiyo nyama ngamia. Sasa hivi nyama ngamia ni ngapi? Unaambiwa utoe hiyo pesa ya hiyo kiwango ndio utoe kama Zakatul fitra.
Mm. Naam. Mm.
Sasa sisi hapo unakuta kwa mfano watu wanatumia labda kwa mfano ni ugali, ama wengine wanatumia mchele, wengine wanatumia unga ngano.
Naam. Mchele.
Sasa hizi ndio chakula ambazo yani hata kama supu ikija lazima inakuja na ugali, kitu ikija inakuja na hiyo.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa kitu ambayo ndio inakuja zaidi, yani inarudiwa zaidi katika kila siku ama kila baada ya muda, hiyo ndio unaichukua.
Mm. Mm. Ndio.
Kitu ambayo imezoeleka katika mtaa na kitu ambayo pia wewe una saizi katika jamii yetu unakuta ni unga ya ngano, unga ya ugali na mchele.
Unatumia mchele. Mm.
Sasa wewe pia unaangalia katika hizi tatu, wewe zaidi unatumia gani?
Mm.
Unatumia mchele.
Mm. Mm.
Sasa saa zingine unakuta kwa mfano kilo 1 ya ugali, unga ugali labda ni pesa kidogo kuliko kilo 1 ya mchele.
Ndio. Ya mchele.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema wewe hali yako ilikuwa ni ya nini? Ya mchele.
Ndio.
Unataka utoe kilo 3 ya mchele.
Ndio.
Sasa ndio nchi zingine unakuta ni nyama amezoea, sasa inabidi atoe nyama.
Naam.
Lakini usijishukishe hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kitu ambacho wewe ndio una ile. Tunaona kwamba ukirudisha kwa hadithi zingine zetu tunafundishwa hubu li akhika kama tuhibbu li nafsik, mpende ndugu yako.
Naam. Mm. Mpende ndugu yako kama wajipenda nafsi yako.
Sasa wewe kama umezoea na unapenda kukula wali, kwa nini umpatiane unga?
Unga wa sima. Mm.
Ama wewe unapenda kweli unga ugali na hiyo ndio uwezo wako.
Unga wa ugali.
Sasa hiyo yenyewe ndio unawezana na hiyo ndio unapenda, ndio umsaidie, mpatie mwenzako.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa hivyo hivyo ndio inarudi pia katika ahkam, ndio tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anajaribu kuweka, unatoa kile kitu ambacho wewe ndio uko nayo na kulazimishi zaidi.
Mm.
Ndio anasema mzuri zaidi ni nyama, lakini wewe uwezo wako na uzuri wako ni mchele, patiana mchele.
Mm. Ndio. Naam.
Uwezo wako na uzuri wako ni unga ngano, toa unga.
Patiana. Mm.
Na ule mwenye sasa uwezo wake na uzuri na kitu yenye anakipenda pia ni nyama, anatoa nini? Anatoa nyama, na hiyo ndio itakuwa ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nyama. Naam. Mm. Ndio. Naam.
Sasa ni kilo 3 kwa kila kichwa. Sasa kila kichwa kwamba kuna familia mtu unakuta ana watu 4, 5 ambaye ndio sasa yeye ndiye atatakiwa awasimamie.
Mm. Ndio.
Sasa tukiangalia kilo 3 ni watu 5, itakuwa kwa mfano kilo 5. Sasa sijui kama kuna nini zaidi alafu niendelee niongezee zaidi ama maswali hapo hivyo.
Ndio tulikuwa tunataka tu kufahamu zaidi kuhusiana na hilo, alafu nione pahali maswali yataweza kufikia.
Ndio sasa nisiende labda mbali ikabaki kuna maswali, ndio hiyo.
Sasa ehe,
Kama kuna maswali katika hayo nini mawili matatu ambayo tumezungumza, alafu tuendelee.
naam. Mm, mm. Basi acha tuende mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi na awamu ya pili kufahamu labda ni kichwa sehemu gani mtu fulani anafaa kupata ama ni mambo gani anafaa kufanyika zaidi.
Aha, sawa. Sawa. Sasa. Sawa sawa, inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh Muhammad umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na Zakatul Fitri, na pia ameweza kutuelezea pia kuhusiana na zaka ya kawaida na kutuambia kwamba pia Zakatul Fitri ni kitu cha wajibu, ni kitu ambacho wewe unapobalegha ni kitu ambacho kinakulazimu wewe kuweza kutoa. Na mpenzi mtazamaji, hata tuchukua mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Na mpenzi mtazamaji, kwa furaha na bashasha leo tunaweza kufaidika kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Muhammad Mwega ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na Zakatul Fitri. Na kama unavyojua mpenzi mtazamaji, Ramadhani inakaribia kuisha na Eid inakaribia pia kufika, na tunataka kufahamu ni siku gani ambayo Zakatul Fitri yenyewe inafaa kutolewa katika hii awamu ya pili. Naam, bismillah.
Asante, asante.
Naam, tukiendelea.
Bismillah. Sasa tukiendelea pia hapo hapo, kama kutakuwa lakini maswali mtaniuliza, na watazamaji pia nadhani katika hizo hizo maswali labda wanaweza wakafaidika.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Sasa labda kuongezea pia hapo, tumesema kwamba mtu ambaye mwenye amebalege,
Mtu ambaye anafaa kutoa amebalegha, anaufahamu, na mtu ambaye ndio.
sio mwendawazimu na ako na uwezo.
Naam.
Sasa huyu mwenye ana nini, yeye sasa kuna jambo ambayo ni muhimu.
Naam.
Wanasema yeye anatakiwa atoe na anatakiwa atolee watu ambao wako chini yake.
Ndio.
Yaani kama ni baba ako na watoto, yeye analazimishwa yeye atolee mke wake, atolee watoto wake.
Ndio.
Na ikiwa kwamba yeye ndani ya nyumbani kwake pia kuna watu ambaye labda sio watoto wake, lakini imezoeleka kwamba yeye ndiye anawasimamia, hata kama ni watu wa mbali, ni watoto wa ndugu wamekuja, ama hata ni watoto wa nini wamekuja kumtembelea, hata kama labda siku 2, 3, 4, 5 watakuwa kwake.
Ndio. Naam. Ndio. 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 Ndio.
Yeye ambaye ndio sasa ametimiza hizi masharti, anatakana pia abebe majukumu ya hao wengine. Sasa kuna kitu kimoja ni kwamba mwanamke anaweza kuwa amebalege, ako sio mwendawazimu, anajiweza, ana nini, lakini mwanamke na nini yake inakuwa chini ya mume wake.
Ndio. Naam. Ndio.
Hata kama anajiweza, ama labda mzee kwa upande wa kiuchumi, labda hali sio, si ati hawezi kutoa, anaweza kutoa, lakini mke hali yake ni mzuri, ni Bibi Khadija, hali yake nzuri, lakini katika sheria hii inakuwa ni katika jukumu mume ndiye anatakana atoe.
Ndio. Anaweza. La mume. Naam.
Sasa kama yeye atakuwa amesema hapana, mimi nataka nipate thawabu ya kujitolea, hapo ndio itakuwa yani yeye mwenyewe ndiye ajitolea, sio kwamba mume anaanza kumwambia sasa siko na pesa zako wewe ndio ukajilipie.
Ndio. Na wanavyosema pesa ni za mke.
Wanasema kwa kawaida, wanasema ya mume ni yetu na mke ni ya mke yake peke yake.
Ya mke ni yake peke yake. Ndio.
Uislamu
Imerahisisha mambo.
imerahisisha mambo, na ndio wanasema ati wanawake wamedhulumiwa katika Uislamu, lakini alhamdulillah.
Naam. Hakuna dhulma, hakuna dhulma. Na tukibaki hapo Sheikh, kuhusiana na hilo swala la kwamba watu wamekuja, tuseme uko na wageni ambao wamekuja, na mgeni ambao amekuja labda ni mtu ambaye pia amekuzidi umri, na pia ukiangalia kuna ule mtoto mdogo.
Ndio. Ndio.
Je, yule mtoto mdogo unafaa wale watu katika ile nyumba unafaa kuwatolea wewe mwenye umewakaribisha na umewakirimu?
Ndio. Kuna hali mbili, wanasema kuna hiyo kwamba mtu amekuja ako kwako kwa muda, huyo lazima mtolee, ambaye hapo itakuwa ni hali kama hiyo.
Naam. Ndio. Aha. Naam.
Lakini tukiongezea pia kuna hali nyingine huwa inakuja kwamba kuna watu wameona kwamba kesho ni Idi, wametoka nini nyumbani, wamekuja huko town, wanasema Idi wacha tukulie nani kwa dada yetu hapa.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Sasa wamekuja kabla ya usiku wa Idi, vile wamekuja kabla ya usiku wa Idi na wanalala kwa mtu ambaye wameshukia kwake, kwa mfano kwako, kwa mfano.
Naam. Ndio.
Sasa hiyo kulala kwao kwako inahesabika kwamba wako chini yako kwa hiyo siku, si gharama yao kukula nini, kila kitu iko kwako.
Naam. Ndio. Naam.
Hiyo kwamba wako kwa nini, kwa hesabu yako kwa hiyo siku, nini zao zinakuwa chini yao ya wewe mwenye hata kama ni siku moja, yani wamekuja leo ni mchana na usiku ndio kesho ni Idi.
Ah. Ndio.
Idi pia watakuwa na wewe. Sasa wanakuwa ni wageni wako ambao wewe ndio unawasimamia kila siku kitu kwa hiyo siku.
Ndio. Naam.
Sasa inakuwa ni nini?
Ni jukumu.
Unalazimika kuwalipia.
Naam.
Lakini ikikuwa ni ile unaona kesho ni Idi, lakini kuna watu mwalika anasema leo ni siku ya mwisho, acha nipate thawabu ya kufuturisha watu.
Ndio.
Ukaleta watu wakakuja kufuturu, wakakaa mpaka magharibi tu, wakafuturu wakaondoka.
Ndio. Ndio. Naam. Wakaondoka.
Hawa hesabiki wamekuja kukaa chini, yani wewe ndio unawasimamia kwa hiyo siku.
Aha. Naam.
Hao ni wageni tu wamekuja na wanaondoka.
Lakini ikikuwa ni watu wamekuja wanakaa kukaa, yani hiyo siku watakaa, watalala.
Mm. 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 Mm.
Yani si unaona hawakikuja kwako hawatasema ati si ndio tutalipa stima ya nyumba, si ndio tutalipa maji, si ndio tutanunua chakula.
Ndio. Kweli. Kweli.
Yani kila kitu ni mwenye nyumba anaosimamia.
Ndio.
Sasa kwa hali hiyo pia mwenye nyumba ndiye
Anasimamia hivi vingine. Na kuhusiana ile swala la huyu mtoto ambaye labda mtoto ana miaka 2, maana umesema mtu ambaye amebaligh ndio anafaa kutoa Zakatul Fitr.
ndio kama amebaleghe anatakana atoe, lakini kama kuna watu wako chini yake, hata kama hajabaleghe yeye anatakana sasa atoe.
Mm. Mm. Aha. So kumaanisha
Yani kama kwamba saizi kuna watoto ambao wenyewe ndio wanajilea, lakini watu wako chini ya nini age ya kubaleghe.
ndio. Ndio.
Unakuta mtoto ako na miaka 12, wazazi walifariki, yeye ndiye ana struggle kutafutia wadogo wake.
Mm. Mm.
Yeye kwa vile hajafikisha age ya kubaleghe, yeye halazimiki, na wenye anawasimamia wadogo wake pia halazimiki.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini siku ambayo yeye atafikisha age ya kubaleghe tu, yeye atalazimika, lakini na pia wenzake wenye wako chini yake pia yeye ndiye analazimika nini kuwatolea.
Ndio. Ya lazima kuwatolea. Aha.
Hapo ndio sasa inakuwa yeye kwa sababu tu amefikisha na tayari ndio kichwa ama the head ya nyumba ama nini, yeye ndiye anakuwa nini.
Naam. Ndio. Naam.
Na hiyo sasa haisemi kwamba lazima akuwe ni mume.
Aha. Mm.
Inawezekana kuwa ni mama, mume alifariki ama waliachana, lakini ndiye anasimamia watoto, sasa lazima angalie watoto.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Hivyo hivyo ndio mtu yote ambaye ako chini yake lazima, lakini akikuwa ni yeye peke yake na hana mtu mwingine ambaye hajafikisha age ya balehe, anaambiwa haulazimishi kitu chochote.
Mm. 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 Naam. Na kuhusiana na mtoto kumtolea mzazi wake, hapo ni vipi?
Inaruhusiwa.
Ndio.
Asli ni kwamba mtoto anatolewa na mzazi wake, isipokuwa mtoto ambaye amefikisha age ya kubalege na anajiweza, hapo sasa anakuwa analazimika ajitolee mwenyewe, na kama kuna uwezo tunasema ni kama pia hiyo mke na mume.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kijana amekuwa anajiweza, ameamua kuanzia leo mimi nataka kutolea zaka wazazi, hapo pia inaruhusiwa, lakini sio lazima kwake.
Naam. Mm. Ndio.
So mzazi analazimika kivyake, yeye na familia yake, na mtoto ambaye amebalika pia analazimisha yeye na kivyake ajitolee nini zaka.
Naam. Ah. Mm.
Hiyo sasa ndio inakuwa.
Mm.
Hata unaweza kuta hata saa zingine kisheria ni baba atatoa, lakini unakuta kuna ile kwamba kama kulea vijana ama nini wetu kujitegemea, unakuta amefikisha age ya kubalege, lakini ako kwa nyumba ya baba.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Baba ndio analazimika kwa sababu yako kwake, baba ndio analazimika.
Ndio.
Lakini ile kama kulea watoto ndio future pia wazoe kutoa, ni akishafikisha hiyo age na anafanya kazi anajiweza, lakini ile tu anasaa kwa sababu kupata nyumba peke yake ni shida kwa baba, anaanza kufundisha kuambia sasa unaweza ukatoa, jaribu nini, lakini kama mafunzo yake sio kama lazima kwake, lazima wajibu inarudi nini, ni bado ni kwa baba.
Ndio. Mm. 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 Unaweza, ndio. Naam. Ndio. Ndio. Kwa baba mzazi.
Sasa tukiangalia baada haya yote kwamba ni nani analazimika kutoa na nini na kiwango chake tumeelewa.
Mm. Naam. Ndio.
Muda wake wa kutoa ni kwamba kama wewe unaswali salatul Eid, yani Eid imefika, utaenda kuswali sala Eid, unaambiwa kwa fatwa ya marajeni ndio mashuhuri na wanajulikana zaidi, ni kwamba uitoe kabla ya swala Eid.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Lakini kama ilikuwa ni ile kwa mfano iko kwa account, iko mahali iko mbali, lakini uweke nia kwamba tayari kiwango fulani ambayo iko mahali fulani, hiyo ni pesa nini, uende uswali na ukirudi ujaribu kabla ya swala ya dhuhuri kuwe umeitoa.
Mm. Mm. Ndio. Naam.
Lakini kama uendi swala ya dhuhuri, haulazimishi kutoa kabla ya swala tena.
Naam.
Yani swala Idi, kawaida tunaenda swala Idi.
Mm.
Kama hauendi unasema Idi niko lakini sitaenda swala, niko nyumbani, labda niko na maandalizi, kuna wageni wanakuja.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa unaambiwa kama hauendi unaweza ukaitoa baka muda wako ni baka swala ya dhuhuri.
Aha.
Lakini sasa ni mustahabu watu kwenda swala Idi na ni muhimu, na kama ukienda ujue kwamba uandae hiyo pesa ama kiwango chake ukiandae ukinini.
Mm. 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 Bi maana kabla hawajaswali ile swala ya Eid, hata kama usiku wake, sio usiku wake, yani tu kabla.
Sio muda wake ni kuanzia alfajiri.
Aha.
Si swala inaswaliwa kwa mfano saa 1, saa 2, jua ishachomoza.
Mm. Naam. Ndio.
Jua ikishachomoza mpaka time ya swala uko umeshaitoa.
Ah. Ah, mashallah.
Hiyo ni.
Maana kuna wengine utasikia wanasema sijui inaswaliwa usiku wa nini Eid, yani usiku hata Eid bado haija nini.
Sasa ni uandae. Sio lazima uweke nini.
Ah.
Kutolewa kwake ni muda huo wa nini.
Naam.
Sasa kuna watu ambao unatakana uwapatie.
Ndio.
Wanaitwa maskini.
Naam.
Maskini ambao unakuta kwa mfano ukiangalia saizi ukimuuliza baada ya mwezi mmoja unajua pesa yenye utatumia matumizi yako iko wapi?
Ndio.
Anasema sijui, ni ile bado na struggle kuitafuta.
Mm.
Yaani leo anaamka ndiye atafute chakula ya kesho. Kisha ehe.
Huenda apate ama akose.
Sasa mtu kama huyu ndiye anaitwa maskini, ambaye bado ukimwangalia mahesabu yake ya mwaka haieleweki bado nini iko wapi.
Mm. Mm. Ndiyo.
Lakini mtu ambaye ukimuuliza uko na pesa, na sasa kwa akaunti yangu niko na pesa ambayo saizi nikikaa mwaka mzima sifanyi kitu, niko sawa.
Mm. Niko sawa.
Huyo ndiye anaitwa mtu anajiweza.
Mm.
Lakini kama hali iko hivyo inayumba yumba, unaitwa bado ni nini.
Mm.
Sasa kawaida wanasema kama mtu ataweza mwenyewe kushakhis, kuainisha nani ni maskini, anaweza akachukua kiwango chenye ako nacho akatafuta maskini akampatia. Lakini kama anajua kwamba hata yani huyo maskini ambaye yeye anadhani ni maskini sio kweli, kwa sababu bado atabaki na deni, kwa sababu hiyo pesa lazima iende kwa maskini, ama hiyo kiwango ya kilo 3 inataka niende kwa maskini.
Mm. Mm. Kwa maskini. Kwa maskini.
Sasa akija akaitoa, alafu ikajulikana baadaye kumbe alipatia mtu sio maskini, anabaki na deni ambaye anatakana ima amwambie arudishe, ambaye unaona katika hali ya siku hizi unakuta wengi ni ngumu kurudisha.
Mm. Inabidi. Mm. Mm. Ndiyo.
Ima yeye sasa ndio itabaki deni kwake, inabidi yeye tena atafute pesa nyingine ailipe hiyo, ndio apatie mtu ambaye, kwa sababu ni mali ya maskini.
Alipe. Naam.
Mwenyezi Mungu sasa hii pesa itoe iweke kando, ni ya maskini, alafu ukienda kupatia mtu mwingine basi ijatimia hiyo kitendo ambayo unatakana ifanye.
Mm. Naam. Naam.
Sasa ikikuwa hali kama hiyo inakuwa hujatimiza, sasa ni bora upatie mtu ambaye anajua kushakhis na kuainisha maskini ni nani.
Naam.
Sasa ikiwezekana, ndio unakuta wengi wanatoa, wanaenda wanapatia imamu, shekhe, ama kuna watu katika community wanajulikana, hao wako na list ya watu ambao wana nini, so hao ndio bora wapatie.
Wanaweka naam. Mm. Naam. Naam.
Sasa sisi kama pia dhehebu ya Ahlul Bait tunasema katika jamii yetu unatanguliza maskini katika dhehebu ya Ahlul Bait. Kwanza hata tunaambiwa kwanza tafuta maskini katika watu wa familia, alafu wakuwe ni katika madhehebu ya Ahlul Bait, alafu ikikosekana sasa ndio unaenda unaanza kupatia wenye sio hivyo hivyo mpaka kusaidia jamii kamilifu.
Mm. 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 Kweli.
Sasa hivyo hivyo ndio ikishaisha jamii yote ndio sasa tunaruhusiwa kuitoa.
Mm.
Tuko Nairobi, tumeona hakuna maskini mwingine anahitajia, tunachukua tunapeleka Nakuru ama tunapeleka Mombasa.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Sasa hiyo ndio hali. Pia kuna hali nyingine unakuta kuna mtu ambaye ni maskini. Mwanzo wa Ramadhani alikuja akakwambia, unajua ni Ramadhani, hali ni mbaya, sina nini na familia tunataka kitu kidogo cha kufuturu, akakwambia nipatie deni.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa umempatia deni, lakini imefika mpaka Idi hajaweza kulipa deni yake.
Mm.
Na unajua huyu ni maskini kweli. Ulimpatia deni kwamba atakurudishia, lakini hali yake kwa sababu ni maskini hajaweza akarudisha.
Mm.
Idul Fitri ikishafika, si uko na zaka? Hiyo deni yenye ulikuwa uko nayo unaruhusiwa uiseme hiyo deni sasa umebadilisha kwa kiwango chake ni zaka umempatia.
Mm. Ndiyo.
Sasa inakuwa umemalizana deni yako ime nini, na hapo hapo umemalizana na kwamba ni mtu ambaye anahitaji.
Naam. Mm.
Kuna hali nyingine wanasema kwamba kwa sababu ni muhimu na ni kama katika vitu ambazo zinaongezea baraka katika maisha yetu, kutoa zaka, Zakatul fitra.
Mm. Mm.
Ndio wanasema, hadithi inasema hata ule mwenye ni maskini ajaribu atoe zaka.
Mm.
Lakini sasa tutajiuliza, sasa tena tumerudishwa pale pale lakini sio wajibu, ni mustahabu.
Mm, pale pale. Ndiyo. Mm.
Sasa wanasema kwa mfano labda ndani ya nyumba inaweza patikana kilo 3 ya unga ya ugali.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hiyo kiwango kilo 3 cha unga cha ugali, baba anaweza akaichukua kama zaka yake. Si ni mali yake baba ambaye iko ndani ya nyumba, ameileta kwa ajili ya familia.
Mm. Naam. Naam.
Anakuja anasema mke, hii ni zaka yangu na kupatia wewe.
Naam. Mm. Mm.
Sasa alafu mke naye anachukua anaipokea ni yake. Alafu anachukua pia mke anampatia mtoto wake. Sasa hii ni zaka yangu nakupatia.
Mm. Mm.
Alafu mtoto pia anaichukua sasa anairudisha, kama ni watu kila mmoja anarudisha.
Mhm.
Sasa ule wa mwisho naye pia si baba hajapokea zaka, inakuwa tena anamrudishia baba.
Ndiyo. Ah, sasa inakuwa ni kama ni kupatishana.
Ehe.
Mm.
Ama hata wakikosa hiyo pia wanasema waende wakope.
Mm. Mm.
Kiwango tu hicho cha zaka ya mtu mmoja wachukue.
Mm.
Mimi naenda nachukua, najua kwa mfano kilo 3 itakuwa ni shilingi 300.
Ndiyo.
Nachukua 300 nampatia mke hivi hivi, alafu nampatia, alafu mwenyewe pia nampatia mume.
Mm. Mm. So inakuwa ni kama wote wametoa.
Watu wametoa na wamepatia maskini, kwa sababu wote ni maskini pia.
Naam. Kweli.
Wamepatia, alafu sasa imerudi kwa mzee, mzee nayo nini deni, si alichukua deni, naenda tena anairudisha.
Ndiyo. Mm.
Anapata hiyo baraka ya kutoa zaka kwa sababu ni kitu muhimu sana na ni kubwa katika, inaongezea riski.
Mm. Naam.
Yaani isibaki tuzoee kwamba sisi tulikuwa ni mkono ya kupokea tu, tulikuwa ni mkono ya kutoa.
Ya kupokea tutue na mikono ya kutoa. Naam.
Kwa sababu hata huyo mtoto akishaona kwamba nimepatiwa pesa na naonyeshwa nitoe, hata kama ndio anaishi katika maisha ambayo labda hali ni ngumu, lakini katika malezi yake anaona kwamba nilipata na nimetoa, na nimetoa kwa ajili ya nini?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yani kusaidiana.
Naam.
Atalelewa hiyo mpaka akiwa mkubwa, atatamani pia aendelee na hiyo hali ya kuweza kutafuta ili kusaidiana.
Mm. Ndio. Mm. Mashallah.
Sababu jamii ni kwamba ni tujengane ili tutoke hali ya chini tuende hali ya juu.
Tuinuane kutoka katika ile hali ya nyuma. Mm.
Sasa hizo ndio takriban naweza sema maelezo yote kuhusiana na kafara.
Mm.
Kilo 3 kwa mtu ambaye amebaleke, mtu mwenye ako na akili, mtu mwenye anajielewa, na mtu ambaye anajiweza, na kila kichwa kimoja kila mtu mmoja atoe kilo 3 ya chakula imezoeleka katika jamii, na katika hivyo vyakula vimezoeleka, vyakula ambaye yeye mwenyewe pia anatumia zaidi, anapenda na ndiye anatumia zaidi, hiyo ndio atoe.
Mm. Mm. Naam. Ndio, mtu ambaye si mwendawazimu. Ndio. Kilo 3. Naam. Katika jamii, ndio. Anakipenda zaidi. Naam.
Na hiyo maelezo mengine tunaeleza.
Mashallah. Shukran sana Sheikh.
Afwan, afwan, inshallah.
Shukran sana, umeweza kutufafanulia zaidi, maana pia naamini pia mimi nimefaidika na hilo.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Wengine tulikuwa tuko juu juu, elewi elewi vizuri, lakini ndo mojawapo ya kuweza kufahamu.
Ni kuelimishana, huu ndio dunia tunahitaji. Inshallah, inshallah.
Shukran sana.
Afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufaidika katika awamu ya pili na Sheikh wetu Sheikh Muhammad Mwega ambaye ameweza kutuelezea zaidi na kutufafanulia pia kiundani kuhusiana na swala zima la Zakatul Fitri. Mpenzi mtazamaji, natumai utaweza kutoa Zakatul Fitri kwa sababu pia ina faida nyingi, inakusaidia wewe, kuna wengine pia wana maradhi. Mojawapo ya faida ni kwamba pia inakusaidia Mwenyezi Mungu kukushufaia kwa mambo mengi ambayo unaweza kupitia katika jamii. Na kwa hayo machache, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalama.